Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, hiyo sio hali yako, lakini pia tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukitakia kituo hiki cha dua cha Firdausi Dua Center hapa Kongowe kwa Mkorea, wilaya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Leo tumepata ugeni wa ghafla hapa kutembelewa na katibu wa Baraza la Mashehe Taifa BAKWATA, katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam akitokea BAKWATA, Sheikh Kizegero, ambao niko naye hapa. Labda Sheikh, kwanza nikwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, leo Firdausi Dua tumepata ugeni wa ghafla huu. Nini labda lengo la kuja kwenye kituo hiki cha ghafla?
Ni kweli ni ghafla, na hii ni kawaida ya sisi kama viongozi kutembelea vituo ambavyo vinafanya kazi hii ya dua. Sisi kama baraza tunatambua michango yao, lakini pia tuna wajibu wa kutembelea hivi vituo ili kuona usahihi wa kile kinachofanywa ambacho kinaendana na dini yetu na miongozo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndio sababu.
Na kwa upande wa dini, tukija upande wa dini, hili neno dua kisheria, labda wasiofahamu litafsiriweje?
Walillahi alhamdu, dua ni jambo ambalo lipo katika miongozo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini ipo katika miongozo ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anayo majina matukufu mazuri, muombeni nayo. Nashukuru kwamba nilipofika katika kituo hichi cha Firdausi Dua, nimeona katika kuta za jengo lake yako majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo Mwenyezi Mungu anatakiwa aombwe kupitia majina hayo, lakini pia kupitia Qur'ani tukufu, lakini pia kupitia dua mbalimbali zilizokuja kutoka katika kinywa cha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sisi kama baraza tuna wajibu wa kufika kuona usahihi wa kinachofanywa. Kwa hiyo tumeona kwamba dua zinazofanywa ni dua sahihi, ingawaje tunayo changamoto kubwa ya vituo kama hivi. Vipo vingi ambavyo vinafanya dua sio sahihi, sio sahihi kwa mujibu wa Qur'ani, sio sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume, lakini pia sio sahihi hata kisheria za nchi yetu. Kwa hiyo walillahi alhamdu, kituo kipo vizuri, kinafanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria ya dini yetu.
Hukutoa taarifa, umekuja ghafla, lakini pia wakati umekuja umekuta harakati za dua katika kituo hiki cha Firdausi Dua zikiwa zinaendelea, wamama wakifanyiwa dua, wababa wakifanyiwa dua. Umeridhika nayo wewe kama wewe kuja kukutana na ile hali?
Na hiyo ndio sababu ilionifanya nije ghafla. Kama kiongozi lazima nije kama hivyo ili kuona kinachofanywa ni sahihi. Isiwe taarifa imekuja watu wakajipanga katika hali ya namna nzuri, lakini yanayokwenda kufanyika baada yake yakawa sio mazuri. Kwa hiyo sababu iliyonifanya nije ghafla ilikuwa ni kujua mambo ambayo yanafanyika katika kituo hichi yana usahihi wa kiasi gani. Walillahi alhamdu. Kwanza nichukue fursa hii kumwombea Mungu, lakini pia kumtakia baraka ya uendelezi wa kituo hichi ndugu yangu Daktari Sheikh Sharif Firdaus Alqadiri ambaye ndiye mkurugenzi wa kituo hichi. Umri wake hakuutazama kuwa ni mdogo wa kiasi gani, lakini uwezo aliokuwa nao wa kifedha hakuutizama ni wa kiwango gani, lakini pia uwezo wake wa ilmu hakuuangalia ni wa kiasi gani. Ameangalia wajibu wake wa kuitendea jamii katika yale ambayo yanawagusa. Walillahi alhamdu, anafanya kazi kubwa kijamii, anafanya kazi kubwa katika kuwaombea Mungu watu kuondokana na changamoto walizokuwa nazo, lakini anafanya kazi kubwa katika kuwaombea Mungu watu wapate mahitaji yao wanayohitaji. Walillahi alhamdu, kazi anayofanya ni kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa taufiki kuendelea kuendeleza kituo hichi na kazi hizi ambazo anazisimamia. Nimeona pia nilipofika hapa nimekutana na madrasa ya watoto wakipata ilmu. Vituo vingi havina vitu kama hivyo. Lakini pia nimeona ndoto yake katika kulea mayatima iko katika kituo hichi. Haya mambo yote yanaleta baraka katika kazi zake, lakini pia katika mambo ambayo yanamzunguka. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Wewe ukiwa kama mtendaji wa baraza la mashehe mkoa, nadhani kuna kitu ambacho unaondoka nacho kumpelekea mufti na shekhe wetu mkuu Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana. Kipi ambacho unaondoka nacho sasa kwenda kumpa mrejesho kule?
Nitakachoweza kuwaambia viongozi wenzangu ngazi ya mkoa, lakini pia hata wale wa kitaifa, ni yale mazuri ambayo mimi nimeyaona katika kituo hichi kupitia mkurugenzi wake Dr. Sharif Al-Firdaus ambaye ndiyo msimamizi mkuu wa kituo hichi. Yale yote mazuri niliyoyaona kwamba inatumika Qur'ani kuwaombea watu Mungu, inatumika majina ya Mwenyezi Mungu kuwaombea watu Mungu, inatumika dua mbalimbali alwaridatu min rasuli sallallahu alaihi wasallam, dua ambazo zimekuja kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio zile za kishirikina. Ziko dua nyingi za kishirikina zinafanyika. Walillahi alhamdu, dua zinazotumika hapa ni zile ambazo ni ruhusa kisheria kuzitumia. Walillahi alhamdu.
Tuna dua kubwa hapa mbili, siku ya Alhamisi kuanzia saa 8, lakini pia siku ya Jumapili ni kuanzia saa 2 za asubuhi. Labda Sheikh Sharifu hajakupa mwaliko katika mojawapo hiyo kuhudhuria na wewe sasa kuangalia uendeshwaji wa zile dua kwa muda huo,
Walillahi alhamdu, nimepata mwaliko na Sheikh Sharifu Al-Firdausi dua ya Jumapili ambayo inaanza saa 2 asubuhi.
tukutegemee.
Insha Allah nitakuwepo na Mwenyezi Mungu namuomba nipe taufiki niweze kukusanyika katika dua hiyo ili tuendelee kujifunza kuona yale ambayo yanafanyika katika kituo hichi.
La mwisho tu kwa kumalizia, kwa kuwa amekupokea mkurugenzi na baada ya maongezi yenu umezunguka baadhi ya maeneo kuona, ingawa umevutiwa zaidi na maneno ya Mwenyezi Mungu kuandikwa kwenye kuta, kipi labda cha ndani ya moyo wako ambacho kimekuvutia zaidi, ambacho hicho umekiona kiko tofauti na vituo vingine?
Walillahi alhamdu, nilifanya mazungumzo na Sheikh Sharifu kabla sijasimama hapa kufanya interview hii. Nimeona ikhlasi ya kile anachokifanya. Wapo masharifu wengi, wapo watoa dua nyingi, wapo watu wengi wanasimamia vituo, lakini ikhlasi aliyokuwa nayo kijana huyu sijapata kuiona kwa wengine. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nakiri kuliona leo katika hichi kituo.
Una lolote la kumalizia kwa kumwambia yeye ama watu ambao wanafika kwa ajili ya dua?
Anichukue fursa hii kwanza kuendelea kumwombea Mungu. Hichi anachokifanya sisi kama baraza tunakibariki, lakini pia ndicho tunachohitaji kiendelee kufanyika katika jamii zetu. Tunapoacha kuwa na watu kama hivi ambao wanasimamia kusikiliza haja za watu, kutatua haja za watu kwa njia ya dua, waumini wetu wataseleleka kwenda katika njia nyingine ambazo sio sahihi. Na hilo sisi kama baraza hatulitarajii wala hatulipendi. Kwa hiyo tunatoa wito kwake na kwa wengine ambao wana maarifa kama haya kuendelea kutumia dua, majina ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani, dua zilizokuja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaombea watu ili watokane na hali ngumu walizokuwa nazo, ama maradhi ama vitu vikwazo vingine tofauti. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaambia wale ambao wanafika kwa ajili ya kupata dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu anapomfungulia mtu milango ya kuomba, huwa anamfungulia pia na milango ya kujibiwa dua yake. Idha ja'ala Allahu lirajulin au idha fataha Allahu baban lirajulin baba dua fataha lahu baba al-ijaba. Mwenyezi Mungu akimfungulia mtu milango au fursa ya kukaa chini kumwomba Mungu, Mwenyezi Mungu hapo hapo anamfungulia na milango ya kupokelewa dua yake. Kwa hiyo niwaambie, wanapokuja katika vikazi kama hivi vya kuomba dua, wawe na yakini ya moja kwa moja kwamba dua zao zinakwenda kukubaliwa, wasiwe na shaka. Inapoingia shaka ndani yake, inawezekana ukajikuta unaondoka haja zako hazijafanikiwa.
Hazijafanikiwa.
Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ndio wakati sahihi. Katibu, nikushukuru. Mtazamaji wa Firdaus TV, tunasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako umekwamishwa. Huyu ni katibu wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam, mwamvuli wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh Kizegero, nikimaliza kufanya naye interview mara tu baada ya kutembelea kituo cha dua cha Firdaus Dua Center. Lakini yote tukihisaniwa na maji bora kabisa, maji Fatul Jasad, maji ambayo yanaondosha maradhi yote kwenye mwili wa mwanadamu, isipokuwa tu maji haya hayatibu uzee wala hayatibu kifo. Mimi ni Sheikh Mungia, nyuma ya kamera yuko Awadhi. Kwa pamoja tunakutakia tu uangalizi ulio mwema. Subscribe, like, share. Wabillahi taufiki.
Naitwa Sheikh Ali Saidi Kizegero, katibu wa Baraza la Mashekhe BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni shekhe wa kata ya Mbagala Kuu. Na angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.